Ya maisha yake. Hata mimi kufika hapa naonanga mkono wa Mungu. Tangu 2010 kuna kitu ilinipata maishani mwangu na ikawa ya machozi na nikapitia mambo magumu sana. Nilikuwa naangalia maisha yangu nauliza Mungu wangu, hii nitaiweza? Lakini Mungu ameniwezesha. Bwana asifiwe. Mzee wangu alikufanga 10 2010 na sikuwa na miaka mingi, nilikuwa tu mdogo, nilikuwa na watoto wadogo. Nikapitia changamoto mingi. Kwenye nilikuwa nimeoleka kukawa kuko na shida mingi, kulikuwa na mabibi watatu na mzee wangu alikuwa amezaliwa na wazazi wakiwa wamezeeka. Juu ni kama ilikuwa agano yao na Mungu, sijui ilikuwa aje. Sasa mama yake alikuwa amemzaa akiwa mzee, kukawa kuko na mabibi wengine walikuwa hapo mbele, na walinipitia mambo ilikuwa magumu. Ikafika pahali nikatoka hiyo boma kulingana na mambo yenye nilipitia na watoto wangu. Nikiangalia maisha yangu, nikaangalia nikauliza Mungu, mamangu nilimuuliza, mama, hii maneno hii maisha nitawezana nayo? Akaniambia utawezana nayo. Kibahati mbaya mpaka watu wetu wakaingiwa na kisilani, hakuna mwenye alikuwa anataka kuniona. Nakumbukanga siku moja brother yangu ule mdogo, juu naweza sema ni mdogo, tunakuanga na brother wawili, aliniambia ni mimi sitaki kukaa kwa hiyo boma. Na mimi nikawaambia kuna kitu yenye nyinyi hamjui, lakini kitu yenye iko ndani yangu sitakuja kwenu kumuinamia, munisaidie hawa watoto. Juu hawa watoto niliwazaa wakiwa na baba yao, na si mimi nilikuwa nimeomba maombi nipitie yenye nimepitia, lakini kwa yote nitatoboa. Bwana asifiwe. Mimi nilichukua watoto wangu na nikawa nilikuwa mzee wangu amenipeleka huku soko Githurai. Nikawa mimi nilikuwa nafanya kazi na yeye alikuwa anafanya kazi na huko Meru. Alikuwa anafanya Meru na Mombasa. Kwa hivyo mimi niliendesha na maisha yangu na nikasomesha watoto wangu. Kwa hivyo nikisema nimeona Mungu na kaanga na mshukuru. Sasa hii mtoto wangu last born amemaliza university. Si kujigamba, lakini naonanga mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Mimi hakuna mwanaume anaweza toka na huko kwa barabara akuje aseme ni yeye ananipianga nyumba ama ni yeye alikuwa ananisomesha watoto. Bwana asifiwe. Nilikuwa naomba Mungu, nalilia Mungu wangu, hata tukifika pahali tunafika mwisho. Nilikuwa naambia watoto wangu kujeni tushikane mikono na tutaona Mungu. Bwana asifiwe. Na watoto wangu si ati walisoma shule ovyo ovyo, hapana. Walisomea private na nilikuwa nalipa pesa mingi sana. Ikawa siku moja nikapitia na kazi yangu ikaisha. Mamangu akaniambia kulingana na venye maisha imekaa, huyu kijana mtoe hiyo shule umpeleke shule ya day. Akamtafutia shule na huku Katumbi. Na kijana wangu tukaongea naye, lakini ndani yangu nilikuwa naambia Mungu hapana, mimi Mungu hatukuwa tumeongea hivyo. Bwana asifiwe. Juu wakati wenye mzee wangu alikuwa anafika kukufa, kuna mama mwenye tulikuwanga tunashiriki naye na alikuwa mama mzee. Sasa tukiwa kwa maombi kukasemekana mimi nitaachwa na mzee wangu nikiwa mdogo na nitafukuzwa hiyo mboma, lakini kwenye nitaenda nitapitia kwa jangwa na mwisho nitatoka nikiwa na ushindi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo kitu ni na hiyo kitu saa zile huyo mama aliniambia, nikatafuta wa mama tukawa tunaomba. Nataka kumwambia kuna kitu yenye unaweza nabii naweza tolewa, ung'ang'ane kuomba, lakini Mungu akisema amesema. Ile siku yenye tulifungua mfungo, hiyo asubuhi ndio mzee wangu alikufa, na sikugojeka, aligojeka. Alishikwa na kahoma hivyo, tukiwa hapo tunaongea akaniambia unajua leo nakuacha. Nikamwambia unaenda uende wapi? Akaniambia hapana, leo mimi nitakuwa. Nikalia nikamuuliza unaenda uende wapi? Mimi siko tayari kuitwa mjane. Nilikuwa namwambia hivyo, nikamwambia uniache nikiwa mdogo hivyo. Akaniambia hapana, lakini nitaenda. Lakini kuna mambo yenye alinielezea hapo. Nataka kusema aje, kuna ushindi ukikaa ndani ya Yesu. Hata ukipitia changamoto, jua kuna Mungu. Bora wewe moyo wako na Mungu mmehusiana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yote haikukuja kunizuia nisitumikie Mungu na maisha yangu isisonge. Nilikuwa nakaa najiuliza. Na wakati hiyo nilikuwa nakaa nyumba ya mabati. Sasa kuna mama alikuwanga friend yangu, lakini huyo mama alikuwa ananisaidia na hakuwa ameokoka. Na nilikuwanga najaribu tu kumpea neno. Juu nilianza kutumikia Mungu nikiwa tu kasichana kadogo hivi. Lakini mamangu hakuanga anaelewa. Sasa tulikuwanga tunasumbuana hivyo, lakini wakati yenye nilioleka mzee wangu isipokuwa ni venye saa zingine anasimama, saa zingine anaanguka. Yeye.
Akizaliwa alikuwa amezaliwa na njia ya kiunabii. Sasa yeye alikuwanga hata anakuangalia hivi, anakuambia kitu na kinatendeka. Lakini yeye hakukuanga anajiona. Ama pasa saa zingine wewe unaonanga mambo zako. Wanabii sana sana hawaonangi mambo zao. Wanaonanga za wale wengine. Juu hata yeye mwenyewe alikuwa ameniambia, unaona hivyo tumekaa, unaona fulani na fulani wataniondoa hii dunia. Nikamwambia itawezekana. Yaani nilikuwa tunapigana vita juu alikuwanga na mambo mingi, akikuja tunashikana mikono tunaomba hiyo kitu inaisha. Sasa mamangu hakuwanga anaelewa, lakini mzee wangu ni yeye alielewa, akajua huyu bibi mwenye nimemuoa, juu alinioa nikiwa kasichana ka shule, alinitoa shule, akajua kaka kasichana kako na kitu. Sasa yeye at least alikuwanga anajaribu kunishikilia. Juu hata kwa huduma alikuwanga ananishikilia. Kuna pahali alikuwa amenirusha nyuma. Na ndio nimefika hapa nasemanga hata kwenye yako naambianga Mungu tu, Mungu ampe uhai tu. Juu alikuwa amenisaidia kutumikia Mungu. Na hiyo yote nasemanga Mungu ni mwema. Juu hata kama watoto wangu saa hii nawakalishanga chini, kama ako kamemaliza university akajui baba yao. Juu saa zingine naonanga anachukua picha, mpaka nikachukua hizo picha nikazirarua. Kamwambia saa zile unaziangalia unaniweka kidonda kwa moyo wangu. Juu kuna siku moja huyo first born aliniambia, "Mom, unajua natamani sana afadhali wakati babangu angekuwa uhai. Juu saa hii ningekuwa nakuja ananibusu." Nikamwambia hiyo wachana nayo juu ni kitu yenye hatuwezi rudisha nyuma. Bwana asifiwe. Na nikawa wakati hiyo nilikuwa napitia mambo mingi. Nikakaa siku moja nikaomba Mungu, nikamuuliza Mungu wangu, nitapeleka hao watoto wapi? Watu wetu wamenikataa, wameanza madharau. Kwenye nimeoleka ndio huko kumeleta shida, siwezi kaa huko. Juu mtoto wangu alifukuzangwa kukiwa usiku. Na mimi nikaambia Mungu, juu nilikuwa nimeambiwa nisiwahi toa huyu mtoto huko, labda yani mwenye ameitwa babu yake amfukuze. Na hiyo kitu ikafikania juu ilikuwa maombi yangu. Huyo mtoto alikuwa anapitia mambo mengi na singeweza kukaa hapo ushago. Si wanataka kukula na kusoma na kufaa. Sasa mimi naye babu yake hakuwa anataka nikae huku. Alikuwa anataka nikae huko ushago nitesekee huko. Nikamwambia hapana. Sasa kama tunaambiwa wasichana wa Nyeri ni kichwa ngumu, nikasema hapana. Wacha waseme, lakini siwezi kaa hapa niteseke. Mimi nikakuja nikafanya kazi na Mungu akanisaidia. Hata kama kwa hiyo kazi saa zingine inapanda inashuka, lakini Mungu ni mwema. Watoto wangu hawajawahi rarukiwa. Watoto wangu hawajawahi fukuzwa shule ati wamekosa karo. Bwana asifiwe. Na ndio unasikia ukiambiwa mjane akilia machozi Mungu husikii. Mimi Mungu husikia. Huyo last born akiingia form 1 sikuwa na pesa. Kuna mtu mwenye alikuwa ananisaidia kusomesha first born akiingia secondary na akasoma shule. Wakati yenye alifika form 4 shetani akaingia hapo katikati na akaniambia kuanzia leo ujipange. Naye last born na yeye alikuwa anaingia form 1. Second born alikuwa anaingia form 2. Na huyo ndiye alikuwa shule ya bei kali kabisa. Na sikuwa nataka kumtoa hiyo shule kulingana na mambo yenye alikuwa amepitia maishani mwake. Sasa nilikuwa nataka hii uchungu yenye alipitia at least nimpeleke shule mzuri, at least na yeye afurahie. Juu alikuwa ananiuliza, kweli mami, mama unanipenda? Namwambia kijana wangu najua sina kaka kijana kengine, nakupendaga sana lakini sikukuwa na uwezo wa kukutoa wapi? Wa kukutoa hapo. Lakini saa hii ujue niko na wewe bamba tu ba. Sasa nikashindwa nitafanya aje? Nikifanya mahesabu ya pesa zenye nilikuwa nazo, nikaona hiyo pesa nitailipa tamu mbili ziishe. Na kazi saa hiyo ikaanguka. Juu naye shetani si nitasema aje? Shetani na yeye anakaanga akikimbizana na watu wa Mungu. Saa hiyo kuna mama alikuwa hapo, alikuwa Meru, alikuwanga amekimbizana na maisha yangu, akaniharibia kazi. Saa hii niko na stress ya kazi, niko na stress ya watoto, hata najaribu kuenda kuomba. Nikiingia kuomba nilikuwa nalia machozi, nasema amen, nimeomba. Mambo ikawa magumu, nikaomba Mungu, nikalilia Mungu, nikamwambia Mungu, usikubali huyu mtoto wangu wa msichana akifika hapa maisha yake ifike hapa mwisho. Nikamwambia Mungu, nataka unionyeshe njia yenye nitapitia. Mamangu akaniita siku moja, akaniambia kulingana na venye maisha imekaa, nimeona utafute pesa tu huyu mtoto aingie form 1, lakini huko kwingine uniachie. Bwana asifiwe. Si niliona Mungu. Mamangu akamsomesha mpaka form 1 mpaka form 3. Si alisoma? Juu aliniambia huyu mwingine juu ametoka form 4, sukumana na huyu mwingine.
Watu wa Mungu tunapitianga mambo mingi. Hata kama unaniona nimenona hivyo, ni Mungu.
Amen.
Mimi naambiaga watu nilizoea kukaa njaa, na si kukaa njaa juu ya kukosa chakula. Juu hata kama nilikuwa na mashida mingi, sijawahi kosa kitu ya kupika. Na si machakula, ni chakula.
Amen.
Sijawahi kosa. Nilikuwanga nakaa tu hivi, unaona mama amekuja amebeba chondo. Ananiambia nilisikia Mungu ananihimiza ndani yangu nikufanyie ka shopping.
Amen.
Nasema hapo ni Mungu. Watoto wangu wanakula wiki mbili, tunaso na sijawahi fungiwa nyumba.
Amen. Amen.
Plot yenye nilikuwa nakaa ikawa ilikuwa ya mama na kijana. Sasa mimi nilikuwa side ya kijana. Kijana akakuja kwangu akaniambia, Mama Diana, nimekaa nikaona ukipata 200 unanilipa. Bora unajua umemaliza kulipa juu. Nikakaa hivyo mwaka mzima. Sasa mimi sikuwa najua nikimaliza kulipa nyumba. Nilikuwa nalipa 200, tukipatana na nikiwa na 100 nampea mpaka pesa zinaisha. Nilikuwa nakaa nyumba ya ngiri na 300. Nilikuwa nakosa, lakini nilikuwa nalipa pole pole. Na hiyo yote saa hii nasimama naambia Mungu ni asante.
Amen.
Lakini wakati yenye nilikuwa napitia hiyo yote, mamangu si ati saa hiyo alikuwa na pesa. Hapana. Nilikuwa sasa nakaa najiuliza, nikipata wageni naweza kupeleka wapi? Juu mamangu alikuwanga anakaa huku na yeye kulikuwanga na tuishi hivi kwa kina babangu huko Nyeri. Sasa mimi nikakaa nikauliza Mungu wangu, naweza kuwa aje mimi niko na shida, mamangu na yeye anapitia hii? Hapana. Hiyo kitu nikachukua mzigo, nikaanza kuomba Mungu.
Mm.
Na Mungu akanisaidia.
Amen.
Kuna brother ya babangu alikuwanga ameaga na bibi yake. Mamangu alikuwa analea watoto wakiwa watatu. Juu hata sisi tulikuwa tunakaa tunaulizana, kwani mamangu huyu ni yeye alituzaa? Juu hakukuwanga anatupenda kama venye alikuwanga anapenda hao watoto. Na siku ya leo nashukuru Mungu nikiangalia maisha ya mamangu na maisha yangu. Juu hata kama kijana wangu saa hii ako kazi, ameajiriwa na huyo msichana. Kama mamangu venye anakaa juu ya huyo msichana. Juu alikaa siku moja, sijui kuna mwenye aliona nilikuwa nimeposti, kuna wakati nilikuwanga nimeenda TZ. Tulikuwanga tumeenda harusi ya huyo msichana. Na nikaambia Mungu ni asante juu mimi hakuna shilingi nilitoa, lakini nilitembea TZ na nikafurahia na nikaona kwa shuruhu.
Amen.
Yes, nashukuru Mungu. Si mimi nimevuka boda. Na nilivuka juu ya Mungu. Si ati nampea hiyo hadithi juu ya kujigamba. Nataka nimuonyeshe venye Mungu anafanyanga. Sasa hii mamangu alijengewa nyumba ya 2.5 yenye anakaanga.
Amen.
Ninashukuru Mungu. Hata nikienda kwetu siwezi aibika. Siwezi aibika.
Amen.
Na maisha ya kina brother wangu na sister yangu ikachange juu ya huyo msichana.
Amen.
Kwa hivyo ukitenda mema unatenda mema, kwa kwingine unangoja Mungu.
Amen. Nangoja.
Mamangu alilipwa na mimi nikalipiwa wapi?
Mm.
Nikalipiwa hapo. Kwa hivyo ile mashida tunapitianga, hujui kesho yako ukifikisha hiyo miaka ingine utakuwa umefika wapi.
Amen. Mm. Unamaliza. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikienda kwetu naambianga Mungu ni asante.
Amen.
Nikiangalia venye kuko, yes kulikuwa na shamba, lakini shamba haingetusaidia.
Mm.
Hatungerudi huko, mamangu akarudi kwa boma kwa kina baba yetu.
Mm.
Sasa mimi nikienda Nyeri naendanga kwetu.
Amen.
Naendanga Nyeri kwetu.
Amen.
Siendangi kwenye nilikuwa nimeoleka.
Amen.
Huko nilimalizana nayo. Wasichana wa Nyeri tunakaanga hivyo tukingoja Mungu. Juu siwezi rudisha kidole. Pale kidole kenye kwa nilipitia makali. Nilipitia makali. Kuna pahali moja nilikuwa nimeenda church, nilikuwa nimekaa hivi. Leo kijana mwenye aliniambia niende na watoto wangu, saa zile aliniona hivi hata hakuamini. Hakuamini, hata hakungoja church iishe, akatoka akaenda. Juu aliona Mungu. Kuna vitu zenye zilikuwa za mzee wangu na nilikuwa nataka kuzifuata. Sasa wakati yenye tuliongea na wakili akaniambia lazima urudi kwenye ulikuwa umeoleka, uende kwa chief akuandikie barua. Sasa mimi nikawa niko na shida, nauliza mamangu, huko nitarudi aje? Na nilikuwa hata mimi nimeapa huko sitawahi kanyanga. Brother yangu akaniambia hapana, lazima uende wapi? Lazima uende huko. Sasa nikamwambia brother yangu, nyinyi fanyeni hivyo, chukua nani na huyu kijana muende, mimi sitaenda. Akaniambia huyu si yeye alikuwa ameoleka huko. Wewe ni wewe ulikuwa umeoleka wapi? Ni wewe utaenda huko. Sasa hata wakati yenye ya kuenda hawakuniambia, ni walinipigia simu kwa nikiwa kwa soko. Nayo hiyo siku nilikuwa tu nimeenda soko kama mtu mwenye anajua naenda safari. Akanipigia simu, akakuja akanichukua na gari tukaenda huko. Wakati yenye nilifika.
Kwa hiyo kijiji waliona kama ni malaika ameshuka. Kila mtu alikuwa anataka nimsalimie. Juu walikuwa wanafikia labda nikitoka huko nitapara. Naye Mungu wangu akanipaka mafuta. Sasa mimi hata nikikanyanga hivyo msiniulizange. Ni venye Mungu amenifanya na kwenye amenitoa na kwenye ameniponya. Juu nasemanga mimi Mungu aliniponya. Zile vidonda zenye nilikuwa nimedunga dungwa na visu, Mungu aliniponya. Hata nikaenda mpaka kwa hiyo boma yetu. Kijana mwenye nilimpata hapo hata yeye hakuamini. Akaniuliza, "Gai, kweli ulikuwa urudi?" Nikamwambia hapana, mimi sirudi huku kwenu, lakini ujue hii boma ni ya nikamwambia hii boma ni yangu, na nikifunga macho nifungue hivi niseme kila mtu nimpate kwa barabara saa hii, si wakati yenye mlikuwa mnanifinyilia. Saa hii mimi nikuse. Na nikamwambia si mlikuwa mnasema wasichana wa Nyeri hawamtaki kwenu, saa hii utajua mimi ni wa Nyeri. Lakini hii boma uchunge vizuri. Nitakuja siku moja kuiangalia, lakini mimi sina haja. Sina haja nayo. Mungu amenibariki. Atazidi kunibariki. Wacha nisome neno. Mathayo 25:2. Naomba Miriam anisomee.
Mathayo 25 kuanzia 2 inasema ya kwamba watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
Hizo si.
Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi.
Amen.
6 inasema, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya basi, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Bwana, amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua kuna mtu mwenye ajui hii neno. Wakati yenye tuliongea na pastor jana, kama kuna stress nyingi, aliniambia uko na deni ya kuhubiri. Sasa tukiwa kwa gari nilikuwa nauliza Gathoni, sasa nitapeana neno gani? Si kila Sunday inakuanga na ujumbe yake. Sasa hiyo siku si ni kama akaniambia wewe enda ukifika kwa nyumba Mungu atakusaidia. Na maandiko inasema kuna wasichana walikuwa 10, watano walikuwa wapumbavu. Hao wapumbavu walikuwa na mataa lakini hawakujibebea. Yaani mataa yao ikiisha mafuta, mataa yao zao zinazima. Wakati yenye nilikuwa nasoma hii maandiko ikanikumbusha wakati yenye nilipitia wakati mgumu. Kama ningekuwa taa yangu haina, sikuwa nimejibebea akiba, si ningekuwa nimeisha, ama ningekuwa najiuza huko 10 na 20 na 20. Mimi hata sipendi kuona wanaume wakinichezea, lakini nilikuwa na mataa, taa yangu nilikuwa nimejibebea akiba, na ndivyo nimefika mpaka hapa. Kama ningekuwa mpumbavu, ningekuwa wapi? Ningekuwa wasumbufu wa watu wetu. Saa hii hata hawangekuwa wanataka kuniona. Lakini saa hii hata nikitoka na gate hivi wanajuanga sister yao ni mimi first born kwetu. Mpaka brother yangu akiniangalia tu hivi anasemanga, mimi nikiitishwa tajiri naweza kukushika mkono hivi niseme wewe ni mmoja. Umelea watoto watatu, umewapea chakula, wamesoma, na umesimama na unalipa nyumba na mnakula, na ni wanono kama mimi. Wanakanga kama mimi. Wenye walikuja graduation si mliwaona? Si mlimuona mmoja, hao wengine walikuja baadaye. Juu mimi sikuwa mpumbavu. Na hapa ndipo watu wengi hata wakiwachwa na wazee wao wanakaanga wapumbavu. Juu wao matumaini yao wanakuanga wameweka kwa mzee. Kwa mzee. Sasa akiachwa yeye anaonanga mimi siwezi simama. Juu sasa ameniacha mimi siwezi kula. Mimi siwezi lisha watoto. Ni upumbavu. Juu wewe hujajibebea akiba.
Unataka kukaa kama hao wasichana. Wanagoja bwana harusi, lakini wao hawajajipanga. Wamekaa nde. Wanagoja tu wasaidiwe na watu. Wachane na usaidizi wa watu. Inafikanga pahali inafika mwisho. Wewe ukiachwa kubali umeachwa. Simama vizuri, ita Mungu nisaidie. Juu wewe ni wewe na Mungu wako. Na sijui kama Mungu anaweza kukupea mzigo ushindwe na kuibeba. Mungu anabebeshanga mtu mzigo wenye ataweza. Sasa hao wasichana wanasema wao wanangoja bwana harusi, lakini wao walikaa de. Tule tumafuta wenye wako nao tukiisha. Pivete kazi ikiisha wewe unaona mimi nakufa sasa. Mimi naenda. Juu kazi imeisha. Hapana, ni kazi imeisha. Lakini ndani yako kama uko na mafuta utasonga mbele.
Amen.
Maisha inakuanga hivyo.
Amina.
Ukiwa na Mungu hakuna kitu yenye inakuanga gumu kwako. Tusikae kama hawa wasichana wapumbavu. Si hata Biblia inawaita wapumbavu. Ati mimi siwezi kula, bora nisaidiwe na watu wetu. Hapana, mimi nilikula shida na hakuna mtu wetu nilikuanga naomba usaidizi. Mpaka saa hii nikipiga simu niambie kama ni sister yangu niko na huyo tu. Nimwambie niko na njaa, si atanisaidia. Juu mimi sikuwa mzigo kwao. Hata kama ni wewe mama na mzee kazi imeisha, usikae mpumbavu. Ati lazima ukaange hapo ukilia, ukienda ukiambianga watu mzee wangu hana kazi. Sasa mimi sijui tutakula nini, sijui hao watoto kama watasoma, sijui kama hii nyumba italipika, kuna kazi mingi. Chukua bucket, ingia soko, tafuta 200. Hata utafuta mtu mwambie nipe 200. Usikubali kwako kulala njaa ati juu mzee hana kazi. Hapana, huyo ni upumbavu wa kulalia masikio. Chukua melon, zungusha. Sijui kama unaweza chukua melon hivi ya 200 ukose kurudi kwako na 300, tutanunua unga. Hiyo siku imepita. Nani atajua shida ya kwako? Lakini sisi tunapendaga kuhurumiwa sana. Sana sana. Lazima ukitoka hapo ukifika pale unaambia mtu mashida zako. Ukitoka hapo upatane na mama mwingine mnasimama. Unajua hata yule mzee hana akili. Sasa amelala hapo. Hata sisi tutakula nini? Nani mpumbavu? Si ni wewe mama? Unajua wazee na siku watu wanaka akili mingi kama wamama. Mzee kazi ikiisha, yeye analala. Mama akiona hivyo yeye anafikiria sasa juu mzee amelala, tutapea watoto usingizi. Si ndiye ataamka ajue lazima kupika. Lazima hiyo nyumba inuke kitunguu. Juu sasa ndio nimesema hivyo mama tunafaa kuwa chap chap, tusiwe watu wapumbavu. Ati sasa mtoto ataenda akiraukiwa na huku kwa barabara juu upewi pesa. Kwani wewe ni kiwete? Si ufanye kazi. Na ufunike uchi. Nani mimi naulizanga nani alisema ati lazima usaidiwe kila kitu?
Si lazima.
Nani anasemanga? Kama mimi sasa amekufa na mimi ningeenda hapo kwa kaburi tuzikwe na yeye. Ningeenda hapo? Singeenda hapo, lakini nilikaa nikaona maisha ni yangu. Na nilisha hawa watoto. Juu Mungu akinipea watoto alikuwa anajua lazima watafanya nini? Watakula na wasome. Singewaua. Mimi hata nahurumianga wa mama wenye wanajiuanga. Ati juu wameteswa. Unajua kwa nini? Si kila mtu alizaliwa peke yake. Si kila mtu ako, kila mtu ako na maisha yake. Hakuna mwenye amebebea ule mwingine. Sasa juu Dorcas aliachwa, alikufa. Na si anang'ang'ana. Si anapeanga watoto wake chakula. Ukimpata Githurai anakaanga mwenda wazimu. Mara kwa amefunga boga. Mara ameenda kuajiriwa kwa sirio. Bora kwa kunanuka nini? Kunanuka kitunguu. Na kama ni mpumbavu, angekuwa anasaidiwa na nani? Sasa angekuwa amechukua Mwanzia, amemaliza na nani? Na Njoroge. Kama ni mpumbavu. Lakini sasa yeye mwenyewe alijua kujipea heshima. Na juu sasa yeye amejibebea mafuta. Akajua we, mimi sasa maisha kwenye imefika, lazima ning'ang'ane na maisha. Lazima ning'ang'ane na maisha. Na hata katika nyumba ya Mungu tusikae watu wapumbavu. Wacheni tukaange kama tumejibebea. Si ati kanisa ya Mungu inaweza fika pahali ifungwe. Ati tunangoja pasta. Kwani yeye pasta hana mambo zake? Si ako na mambo zake. Hata kama alikuwa anamlipia wakati alikuwa kijana, si hapo saa hii ananunuanga pamba. Ama kesi aendagi choo. Atafungwa matambara? Hapana. Tunangoja mpaka mawe ikiisha, lazima tushinde tukiimbiwa wimbo. Tutoe pesa ya kununua mawe.
Kwa nini tunakubali kukaa watu wapumbavu? Si tukae kama tumejibebea mafuta. Si ati lazima tunajibebea tu mafuta kidogo tukiisha. Mimi hata nikiwa na shida huwezi jua. Juu mimi nacheka. Mimi nachekanga tu. Si Pite tuko na yeye hapo. Si anajua hivyo. Kuna wakati yenye tuliendea maembe. Tukaendea huko Ukambani. Pite ni alikuwa anaenda kwa shamba. Mimi nilikuanga nakaa kwa soko. Mimi kwa hivyo mimi ndio nilikuanga natayarisha pesa. Walikuwa wanaendea na kijana mwingine. Wakati wenye waliendea maembe kalori mzima, maembe kukuja kumwaga ikaoza. Tungefanya aje? Tungekaa watu wapumbavu. Tuseme juu kazi imeisha na sisi tumeisha hivyo. Tutoke kwa barabara na bakuli. Tuanze kuitisha wakumi watano. Hapana. Ni kufikiria chap chap. Hizo pesa zimeisha. Tutafanya aje next? Na maisha si ati inasonga. Mimi sijajenga kwa baba yangu. Sinaitishangwa rent kila mwezi. Ni uende pahali hata kama ni mtu mwambie nipe ngiri 20. Hata kama utaitisha sasa hapo sijui, umwambie nipe ngiri 20, nitakurudishia mwisho wa mwezi. Na unajua hiyo mwisho utakuwa umepata. Sasa utakuwa umetoa wapi? Kwani hiyo kazi inaleta pesa ngapi? Si yeye anakupea unaenda unasubiria maisha, lakini unakuja unamrudishia pesa zake. Kwa hivyo tunafaa kuwa tumejibebea mafuta, tusikae watu wapumbavu. Tukiwa kwa kanisa tuwe watu sharp sharp. Sio lazima ati mpaka kuosha hapa church kuosha. Pastor ashidage akisimama hapa. Ama mara wanamuachwe mfagie church. Tunabembelezwa. Wakati wenye kuko na kesha sisi tunajua tunakunywanga chai. Ama mnafikirianga kuna ng'ombe huku tunakamuanga? Ni swali. Kuna ng'ombe inakamuanga? Kuna factory ya sukari huku? Ama mama Kezia uko na factory? Na ukikuja nataka kunywa chai, na nikunywe vikombe mbili. Mimi sitaki moja. Kwani leo hiyo chai haikuwa na sukari? Ulikuwa umeleta gani? Ulikuwa umeleta gani? Mo, ama hapa kuna ng'ombe. Na tukamulianga unatuletea maziwa. Kama mimi nasemanga nakunywa maziwa, mimi sikunywi majani. Lakini nanunuanga maziwa. Hata nikikunywa nanunuanga. Wewe unaitishanga chai unanunuanga nini? Ni ukweli wewe unaitisha chai unakunywa nini? Kama sasa hivi tunaelekea anniversary. Tunatangangana hapa na manyama na machapati. Lakini kuna mwingine atajificha hapa. Hata 200 atatoa. Na yeye ndiye atakuwa mstari wa kwanza kung'ang'ana na machakula. Ni watu wa Mungu tukae kama watu wapumbavu. Mambo ingine si ya kuambiwa. Si ati ni pesa. Si pasi anasema yeye si pesa alikuwa nazo. Na venye kulikuwa kuzuri. Si mliona venye kulikuwa kuzuri? Mimi hata sijai furahia venye nilifurahia jana. Mpaka sijui nani aliniambia mpaka nimeona meno yako. Tukipigwa picha nilikuwanga nacheka. Mimi si wote unione nikicheka. Lakini kulikuwa kuzuri. Kulikuwa kuzuri sana. Na amesema si pesa walikuwa nazo, lakini Mungu alituma. Mungu alitenda. Kwa hivyo hata sisi tukikubali tusikae wapumbavu. Tukikaa wapumbavu mambo yetu hata yote itazimia. Na Biblia ikasema hao wengine nao walikuwa wamejibebea akiba. Biblia inasema aje? Hata wakati wenye walilala wakasikia bwana harusi anakuja, wao walisimama wakawakisha mataa juu wao walikuwa wamejibebea. Si tukae kama hao. Tukumbukangwa hata na tutakaa tukikumbukwa na Mungu matendo yenye tunafanyanga hapa, matendo yenye unafanyanga kwenye huko, matendo yenye unafanyanga mpaka kwa kijiji. Sio lazima ati yote utoe kwa kanisa. Najua kuna mtu aliniambia siku moja, he, unajua sasa siku hizi hata mkipata pesa mnapelekea mapasta wanakula wananona. Nikamwambia kama wetu ametoa tumbo. Nilimwambia hivyo kama wetu ametoa tumbo. Kama kwani tunatafuta pesa ya nini si ya kule. Lakini nikamwambia wetu anakuanga teacher anajigambanga. Naendanga nikiambia watu pasta wetu si omba omba. Yeye anakuanga pasta. Hata ukikuja kwa church yetu uone amenona, si pesa za washirika. Kwa hivyo usikose kutoa sadaka tukifikiria atano. Hata usipotoa atanona tu. Ama ni nyinyi mmemlisha? Ni nyinyi mmemfikisha hapo? Hapana. Tunafaa kujibebea, kuwa tumejibebea mafuta.
Tusikaange kama watu wajinga. Kila kitu tuwe tu watu wa kujitolea. Ukipata 200 utoe mbao, utakuwa maskini. Hata mimi mpaka kenye sikuanga na kitu. Chache yenye nilikuanga naenda ulikuanga unasikia na Eliza atakuwa mheshimiwa wa kutoa pesa. Mimi sasa nikifika kwa nyumba naambia Mungu, haki Mungu unajua sina. Lakini Mungu usiniaibishe. Na Mungu hajawahi niaibisha. Najua kila kitu tukiomba Mungu, kama wewe unajisikia moyoni mwako na umekaa vizuri na Mungu wako, hakuna siku Mungu atakuaibisha. Hata ukifika kwa kona hapo unasikia tu kabisa umefinyika, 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 Mungu ni lazima atakuja. Tujifunze kutenda mambo mazuri na mambo si kusukumiwa. Si kusukumiwa. Wewe unasikia yes, leo sina lakini kesho nitakuwa na. Tumeambiwa si kila si ati ni pesa tunakuanga nazo. Mimi kama wakati ya kuenda ndani nilikuwa nakaa najiuliza sasa Mungu nitafanya aje? Hii safari imefika. Na siwezi kubali kuachwa. Sasa hivi tunasema tunaenda Meru, si ati niko na pesa. Lakini najua Mungu atanipea. Mungu atanipea. Wewe ndani yako ukisikia hii kitu lazima nitaifanya, lazima Mungu akuje aitimize. Juu kitu ya kwanza wewe uko na upendo. Wewe uko na upendo na umejibebea mafuta. Hata kama uko kwako kwa nyumba, si kugojanga pasta ati lazima akuje hapa akuombee akuombee. Si hata sisi tufunge siku moja tuseme hakuna kuombea kitu kingine, hata sisi tumuombee. Si hata yeye ako na mashida zake. Ama tunafikirianga yeye ni malaika analalanga juu anashuka asubuhi. Yeye ananga mashida. Hapana, hata si ndio mo? Siku moja tuseme hakuna kuombea kitu kingine. Si ndio mama Miano? Tukuje hapa tulilie Mungu, hata yeye Mungu amuinue. Si hata yeye Mungu akimuinua ampe kashamba na ajenge kanyumba hapo, sisi tutafurahia. Nani alisema lazima ajenge Tara? Hata kama iko hapo sio, Keti atakuwa anaenda huko anasema huku ni kwa shosho. Akinunua shamba hapa alige. Sasa Mungu akimbariki anunue shamba na hatujahama, unaweza toa sadaka? Ni swali nimeuliza. Saa hii nauliza, saa hii Mungu amsaidie apate pesa, anunue shamba na ajenge, mnaweza furahia, mnaweza toa sadaka, mnaweza nunua viti? Hamwezi. Ai, mtakuwa mnasema hapana, ni hizi pesa zenye tunaitishangwa hapa na Eliza. Hapana, mimi sijawahi simama hapa nimuitishe pesa nimpelekee akanunue unga. Hapana, msiwahi kosa kutoa pesa ati mkinipea nitapea pasta. Hapana, anakuanga amejipanga. Tunatoanga ndio tusimamishe kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu. Ama mnafikiria hii nyumba inajilipanga? Tunafikiria hata hizi vyombo ndizo zinajibaianga. Si ni pesa? Si mwimbaji alisema kila mtu anabariki, kila anasemanga kama ni nguo ukishona inashonangwa na Mungu. Inashonangwa na mtu. Kama ni kuuza kwenye nauzanga, nauzianga nani? Nauzianga watu. Kwa hivyo ni lazima tuwe na watu wanatoa.
Yes.
Hata mkiniangalia vibaya.
Kutoa lazima.
Lazima kutoa.
Kabisa.
Ukiwa na kobole unatoa shilingi 2, unaachwa na shilingi 3. Na hata hizo 3 zinazaana. Si ndio? Ukikuja gubi hivi, 10, ukosa kutoa, si unaweza barikiwa. Ile mkono yenye inapeana ndio inabarikiwa. Ndio inabariki wangu. Si pasta anasemanga anafurahianga juu ya Miriam. Juu akipata pesa ananunuanga kitu. Ananunuanga kitu anaweka kwa madhabahu. Kuna mwenye hajawahi nunua kitu hapa. Tukiambiwa kila mtu achukue mawe kitu yenye ameshawahi nunua kwa kanisa, Mungu aibadilishe ikuwe pesa. Kuna watu wenye wanaweza enda wakiwa maskini. Si ni Yesu alisema chenye mtu ameshika ibadilishwe ikuwe mkate. Kuna wenye walikuwa wamebeba tumawe kidogo. Juu wakiambiwa wafanye kazi ya Mungu, mtu anataka kubeba kale kadogo kanatoshana hivi asichoke, akisikufe akifanya kazi ya Mungu. Saa hii Mungu Yesu aseme tu, pasta akuja hapa Mungu ampee kibali, anaweza mpea. Aseme Mungu amemwambia chenye mtu ameshawahi nunua kwa hii kanisa, Mungu anaibadilisha. Chukua bagi yako, pesa zitajaa hapo. Nikisema mbele ya Mungu na wenye wanaweza enda wakiwa maskini. Juu hakuna kitu yenye mtu anaweza sema nimenunua mawe, nimenunua kitu fulani. Si Mungu, watu wa Mungu, Mungu atusaidie. Tuwe tunajitolea.
Tunafanya kazi ya Mungu. Mioyoni mwetu tunajitolea. Wewe mwenyewe unajitolea kama dhabihu. Unajipeana kwa Mungu. Unaomba, unalilia maisha yako kwa Mungu. Unaona kitu moja, mimi kuna kitu yenye nasemanga. Hata niliambianga Purity siku moja. Kama kuna dhabihu inatolewa huku kwa church, kitu ya kwanza mimi nachukuanga naomba. Niulize Mungu kama yangu itakubali, kama itakubalika. Na mimi sijawahi toa yangu ikapotelea bure. Juu kama itapotelea bure, Mungu akinionyesha haitakubalika, lazima nipige magoti tena nijue kwa nini. Lazima niulize Mungu kwa nini. Lakini sasa sisi tukiambiwa kuna dhabihu 50. Hiyo ma 50 ya umaskini tumezoea kutoa. Tutakaa tu kama tumekaukiwa. 50. Na ni dhabihu. Dhabihu gani hiyo? Dhabihu gani hiyo inatolewa na 50 bob?
Gotire.
Na gani hiyo inatolewa na 200? Hata mwenye alinifunza aliniambia ukitaka kutoa dhabihu, ukitoa 500 kama una kitu ingine, mimi niko na hii 500 nasikia inakuuma. Ukiwa mbele ya Mungu hiyo itakubalika. Lakini sisi tulizoea tunafinya finya hivi. Unakafinya unakafinya kwa bahasha pa. Alafu unatembea kwa madhabahu unaomba bure kabisa. Haiwezi likania. Hata pasta afanye aje, haiwezi kubalika. Haiwezi. Afadhali ukuje kama una. Ukae hapo na uombe Mungu, mwambie mimi Mungu sina. Hata yako inaweza kukubalika kuliko ako ka 50. Na si kukosa tunakosanga. Si jana tulienda taa. Tulibebwa bure. Si tulilipa rent, tulilipa fare. Na kama ni kazi ya Mungu.
Hatutaki kutoa.
Kini tuliambiwa kwa tushikane watu wawili 350. Hamungepata. Hatuwezi pata 350. Lakini 600 plus kiondo pata.
Unapata.
Lakini 300 hatuwezi pata. Sasa kwa tunaomba. Sisi ni wapumbavu ama sisi ni werevu? Tumefika wapi?
Hapo ndipo tuko.
Hii tumefika wapi?
Wapumbavu.
Labda hiyo ndio inakufunga. 350. Hata tukitoa mtu moja moja. Pasta alisimama hapa na akawa hapa kwa madhabahu. Akachukua mafuta akajipaka mikono. Alikuwa anatusalimia wawili wawili. Tuende tupate pesa tununue nini? Hiyo ni deni. Tafuta mwenzako. Kama una, kama baba mama Ashley anasema yeye alitafuta mwingine, kuna wageni hawakukua. Mshikane wawili wawili. Hiyo ni deni. Ukiomba Mungu, Mungu anakwambia hapa kuna deni. Achana na huyu. Sasa Mungu anakupea kadogo. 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 Juu wewe uko na deni. Wewe uko na deni. Unajua ni mambo mingi sana tunaambiwa. Mimi kama unanionanga tu saa zingine nachekanga kama mjinga, lakini nashikanga. Unabii ikitolewa tunafaa kuwa tunaishika. Pastor akisema kitu, acha tusimuone kama ni mtu. Sasa hiyo usimuone ni mtu. Muone ndiye Mungu wako. Si tuliona na huko Arua kuna Yesu, kuna mama wa Yesu. Si kunaye.
Pale Boma.
Si tumfanye Mungu. Yasema tumfanye Mungu, mnishike vizuri. Lakini akisema kitu, Biblia inasema hakuna siku Mungu atakuja asimame hapa kwa madhabahu tumuone. Anatia maneno kwa pasta. Sasa akisimama hapa akituambia kitu, sisi tunaona tunatoka nje tukisema mimi siwezi toa. Wewe usitoe. Lakini masikio ilisikia. Masikio, hakuna kitu kibaya kama mwenye anasikianga na atii. Afadhali usisikie. Lakini ukisikia hiyo kitu na utii, hiyo ni deni. Tutakaa hivyo watu wetu ama tutabadilisha mwenendo?
Tutabadilika.
Mnajua tuko na madeni mingi tunajiwekelelea. Na kama unajua utatoa kitu kwa kanisa, usiwahi fanya ahadi. Kukisemekana tutafanya kitu fulani, jina yako chako. Unajua majina tunajua kupeana. Tunajua kupeana, lakini kutimiza hiyo ndio shida. Tafuta kakibuyu kwako, unarusha kadeni kakuburi. Mpaka hiyo deni unakuja unaiondoa. Na ndio mimi hata mkisema tufanye kitu, mimi sitakangi kufanya, lakini kama hii ya mbele niko 100%. Hata afadhali nikope.
Afadhali tukuulize.
Afadhali nikose. Lakini lazima nie, hata niliambia Gathoni, siwezi kosa kuenda kwa chairman. Lazima niende. Meru nakujua sana, huko Meru nimeenda miaka mingi. Huko ndio naendeanga mahubiri. Lakini lazima niende hiyo mkoa. Tukahubiri hichi.
Injili.
Mimi napenda kuhubiri sana. Napendanga. Napendanga sana. Kama wewe upendi. Mimi napendanga. Mimi natakanga sitakangi kuzima. Moto? Hapana. Sitakagi kuizima. Hata kama saa zingine nakaanga tu kama nimezoea. Na hiyo ni hali ya binadamu. Watu wa Mungu. Situjifunze. Situjifunze. Tusikae wasichana wapumbavu. Tukae watu waelewa. Si niliona tulienda huko wapi? Sitara.
Ithanga.
Tulijipendekeza. Huko. Mimi hata nilikuwa naangalia nasema huyu ni wa mama wa GCM na wazee. Na venye huko kwetu sasa pasta anafinywa anasema hata hajalipa. Tulipata 500 tukakula kigoso, lakini kwetu ni kilio. Madhabahu ya Mungu itakaa ikilia mpaka lini? Watu wa Mungu, tutabarikiwa na hatuwezi barikiwa. Unaweza barikiwa hata na mzazi wako na ukose kubarikiwa. Juu sioni venye mzazi wako anaweza kuitisha kasweta ukose kumpelekea, alafu aende akwambia nimekubariki. Unaweza barikiwa? Si lazima upeleke hiyo sweta? Ndio ubarikiwe. Hata madhabahu yetu inakaanga hivi. Azile pastor analia kwa madhabahu, si unafikiria unaweza kosa meno? Mimi kwanza sitakangi akilia, mimi sipendi. Juu akilia najua hata kazi yangu itakaukiwa. Na ninajuanga saa zile yeye ali, juu hata kazi yangu haikaukangi. Lakini wakati yenye ako na kilio moyoni mwake, sio lazima akuje hapa akituambia analia. Hapana. Na Mungu atusaidie. Tuonje utamu wa Roho. Juu kama kila mtu amejazwa na Roho wa Mungu, tungekuwa tunajua. Unajua. Unajua wakati yenye madhabahu imesimama na imefurahia. Hata wewe mfuko wako inakaanga. Ni kweli Nancy. Unaweza kuwa uko kazi lakini unapewa hiyo pesa, unajaribu kuipanga. Hakuna. Ukipa unapata uko na madeni, hata ifiki kwa nyumba, inaishia kwa barabara. Juu ya 200, juu ya 300. Kama saa hii tuko mwisho. Chairman alisema aje? Hata wewe simama hapa amuitishe pesa ya rent. Amemuimbia, ametuimbia. Anashindanga akiimba wimbo. Ya rent, ya rent mpaka naulizanga, wako nje wanasikianga rent, rent, wanashindwa watu. Wanajua tu kufunga vitambaa. Juu sasa wamama ndio wengi. Kufunga kuna kuanga namba moja. Lakini kazi ya kusaidia kutoa uko zero. Tunaonekana tukiwa aje? Kanisa inajengwa na nini? Biblia inasemanga aje? Manyumba zetu tumejenga, tumenunua vitu za bei kali kali. Lakini katika nyumba ya Mungu hapo kuna baraka. Mungu anaangalia kwa Miriam venye amenunua, venye amepamba, akiangalia kwa madhabahu anaona kuko aje, baraka ziko wapi, tunaweza zipata. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie. Ukipata kidogo, si nyingi, hiyo kidogo inaendanga ikiongezeka. Lakini kama wewe utakuwa unaifinya, naye Mungu atakuwa anakufinyia. Mungu atakuwa anakufinyia. Kuna wakati mmoja nilikuwanga nauliza watu wenye wanakaanga nyumba za mawe wanakuanga wamepea Mungu nini? Watu wenye wanapanga kiatu ya duka ya giri wanakuanga wamefanyia Mungu nini? Nikakuja nikajua siri hakuna. Ni kujipeana kwa Mungu. Naye Mungu akinipea shilingi 2 na mimi nampea sumuni. Si ni ukweli? Si tushikane mikono tufanye kazi ya Mungu. Usifikirie ati kuna siku utalala hivi uamke upate pesa hapo nje na gunia. Labda Illuminati. Kuna siku tunaweza jipata hivyo na magunia kidogo kidogo. Jaza Kibaba.
Kibaba.
Si ndio Dorcas? Ukipewa 200 tunapeana mbao. Unaficha pahali bao. Unajua kama saa hii tunanunua mawe, ni kweli.
Kwani umenyamaza? Sasa hivi tunanunua mali. Tuliambiwa tutoe kila mtu 100. Lakini 100 ilikuwa ngumu kutoa. Na ukitoka pale nje utanunua keki, ununue soda, hiyo ni pesa ngapi? Nikisema nikufika Githurai nitakuwa nimetumia pesa ngapi? Kwa sababu unatumianga pesa ngapi mama Max? Si ni 300, lakini 100 kwa mwezi, hata si mwezi. Si tunamalizanga miezi 3 kama hatujatoa hiyo 100. Si hata kama ni kufua, mimi hata nguo nimefua. Kuna wakati nilikuanga nafua nguo. Mama mmoja tukaenda tukaongea naye akaniambia nitakulipa, tukaongea nikamlipisha 300. Sasa hizo nguo nitafua, sijui kulikuwa 2015. Wakati nilimaliza kufua nguo, watoto walikuwa wamelala, wakaamka kama wamesusu. Huyo mama akanitolea hizo nguo mablanketi. Nikafua, akaniambia wewe fua hizi nitakuongezea. Wakati yenye ilifika ya mshahara akanipea ile 300. Saa zingine napandanga hasira. Akinipea hivyo nikamwangalia. Nikamkondolea macho. Mzee wake juu alikuwa kwa nyumba na yeye ananiangalia na kioo ya dirisha. Nikakasirika. Nikachukua hiyo pesa na nikateremka. Nikifika hapo chini huyo mama akaniambia naitwa na mzee wako. Nikamuuliza afanye? Sitaki kuongea na mtu. Nikienda na barabara nilikuwanga nalia machozi. Naambianga Mungu, Mungu unasemanga wewe ndiye Bwana wa wajane. Unaona huyu mama venye amenifinyilia. Nisiwahi inamisha tena hii mgongo yangu kwa mtu kufulia nguo. Na sijawahi. Nilifika kwa kibanda mtu mwenye sikuwa najua. Naivas ilikuwanga inajengwa wakati hiyo. Mwenye alikuwa foreman nikaenda kwake nikamwambia nataka unipe kazi. Akaniambia kampuni yao haikubalishi wamama wafanye kazi kwa hiyo kampuni. Nikamwambia saa hii usikie na usikie tena sitoki hapa. Na sikutaki. Lakini nataka kazi.
Kazi.
Watoto wangu hawawezi enda kulala njaa. Huyo mzee akaniambia sasa nitakufanya aje? Nikamwambia nimeenda pale kwa sister yangu. Sister yangu alikuwa anafanya kazi ya kwa hoteli. Na ikifika saa 3 uje umeniletea ripoti. Ikifika saa 3 huyo mzee akakuja kama anacheka. Akaniambia kunywa uji. Nikamwambia mimi sikunywangi sukari na sitaki uji. Nataka kazi. Juu nikikunywa uji watoto wangu si ati nitaenda kuwatapikia. Nataka
Kazi. Kazi.
Akaniambia kampuni yetu haiwezi kukubali, lakini wewe enda uongee na supervisor. Nikamwambia simjui. Sitaki kushinda nikiongea na wanaume huku site. Nataka kazi. Nilijifanya mwenda wazimu. Huyo mzee akaniuliza sasa utasaidika aje? Nikamwambia sasa utajua venye nitasaidika. Huyo mzee akaniuliza ni kazi gani unaweza fanya? Mimi nikamwambia nilikuwa nafanya kazi soko lakini kazi imeisha. Sasa nataka kazi. Na sitaki story mingi. Huyo mzee akanipea ngiri ngapi? Alinipea ngiri 5. Akaniambia venye uko na ukali hata wewe unaweza chapa mtu. Nikamwambia jua watoto ni wa wazee. Ndio nilikuwa na ukali. Na hawezi lala njaa. Na siwezi tokea kwa barabara usiku. Ndio watoto wangu wakule. Na mimi niko na nguvu. Yeye mzee akanipea ngiri ngapi? Si nikaenda nikarudisha kazi. Nilianzia pole pole, nikaenda Marigiti, nikaendea kitunguu, nikauzauza hivyo. Nikaenda hivyo hivyo hivyo, kazi yangu ikarudi ikasimama. Vile kama nimebeba mafuta. Kuna pahali nafikanga natoa macho. Hii juu siwezi kubali watoto wangu wakule shida. Si wa hii ni wakubwa. Sasa ni wakubwa hata siwezi lala njaa. Hata nikwambia saa hii niko njaa, atanipea chakula. Juu Mungu alinisaidia, nikawa nimejibebea mafuta kama imejaa na nikajiwekea akiba. Tusipojiwekea akiba tutakaa na mashida. Tutakaa tukisema serikali, serikali, serikali. Serikali hakuna pahali itakuja kwako ikusaidie.
Hakuna.
Lazima tufanye kazi ndiye Mungu atubariki. Unaona kazi kadogo. Hata kama unafua nguo, hata kama saa zile umeinama hapo unafua. Si kusema kufua nguo ni kubaya. Mimi nasema nilifua lakini venye nilifanyia madharau nikaambia Mungu nisiwahi inama tena kufulia mtu nguo. Na hakika nilikuwa mbele ya Mungu sijawahi. Labda saa hii hata mimi ni nitafute mtu na mimi anifuliange nguo. Niliambia Mungu tu hivyo juu nililia machozi mingi sana, sana sana.
Mpaka huyo mzee tukipata, na nilikuwa nasema sitawahi msamehea. Hata nikaenda nikamwambia sister zao, venye bibi ya brother yako amenionyesha. Na anasemanga ni wa kanisa na mavitambaa. Sitawahi msamehea. Juu kuokoka kwake hakuandamani na venye anafaa. Lakini nilikaa nikakaa nikakaa. Venye nilienda nikikua kiroho nikamsamehea. Sikuwa namuongelesha. Nikipatana naye kwa barabara nilikuwa naona kama yeye ni muuaji. Juu niliona huyu anataka kunimaliza. Lakini Mungu naye akanisaidia. Nikakuwa kiroho, nikamsamehea. Na kwa hiyo Mungu atusaidie tusimame vizuri, tufanye kazi ya Mungu, ufanye kazi yako ujisaidie. Juu hata kama unakuja kanisa utalala njaa kama hufanyi kazi. Usifikirie ati utakuja hapa usimame tukufanyie mchango. Mimi kwanza mtu ako na nguvu siwezi toa hata 10 bob. Uko na nguvu ya kufanya kazi. Mimi naambia kwa mtu kama unakuja kwa kibanda yangu nikupee mandizi ya 200 usunguke upate chakula. Uliza Dorcas. Ni kweli Dorcas? Na kesho upate ya kununua mzigo. Tunaambia kwa usipe mtu samaki, muonyeshe. Kwenye kesho atatoa wapi? Atatoa samaki. Lakini sisi tunataka kukua bega. Omba omba. Sasa itiwa mpaka lini? Si ati unakuja hapa unarukaruka unasema mimi sijui tutakula nini. Hapana. Fanyisha kazi, akili kazi. Usikubali kuteseka maishani. Kama kwako huna raha, hata ukikuja kanisa hatuwezi kuwa na raha. Kama kwako hakuna food, hata ukikuja huku huwezi kuwa na raha. Na shida ni gani? Ni kutaka kukaa nyumba starehe, unaosha miguu, unajipaka Cutex, unawekelea miguu juu ya kiti, chakula ikupate hapo, upewe watoto, mtalala njaa, mtafungiwa nyumba. Amuka. Kuja uniambie, mimi sinaga shida, kuja kwangu. Kama una na unajua una. Juu ukinidanganya tu nitaomba, nitajua tu. Nitajua tu. Kuja mimi nitakupea madizi, enda uuze, sitakuitisha pesa. Juu madizi ya 200 haiwezi kosa kesho niitishe mzigo. Uende uuze, kesho ukuje utoe sadaka na ununue unga. Juu ni vibaya sana kukaanga chini wakati ya sadaka. Juu ati huna sadaka, juu huna kazi, hapana. Ni kujipanga, mtu anajipanga tu pole pole. Hakuna mtu mwenye atakuja kukupanga maishani mwako. Hata pasta anatupeanga neno huko kwingine uende ukaifanyishe kazi. Sasa tukiambiwa tunabarikiwa na mimi niende nilale, nitatoa wapi? Si ni lazima nifanye kazi. Kama uko na wa kukusaidia, shukuru Mungu na umuombee Mungu, na Mungu ampee kibali zaidi. Lakini kama unakaa kaa mimi, fanya jitume upate pesa. Tuondoe umaskini kwetu na tuondoe umaskini wapi? Kwa kanisa. Juu kanisa yetu haiwezi barikiwa kama wewe hujabarikiwa. Si ni sisi tunaletanga. Nikienda nipata si nitakuja leo nitoe. Sasa mimi nikiwa nimefinyika na ule mwingine awe amefinyika, kanisa itasimamishwa na nani? Ndio tusaidiane kubeba mizigo. Kanisa lazima tutoe. Hatujatoa, tutatoa. Wamama hatujatoa. Tutatoa. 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 Siwezi mdanganya. Tutatoa. Mimi tangu nianze kuhubiri sioni pahali naendanga na nisitoe. Natoanga zaidi. Saa zingine hata naweza toa na sijui nitaenda kufanya aje kesho. Lakini Mungu ananitumania. Mpaka Mungu akanisaidia akanipea mama, hata kama sina pesa ya mzigo naenda namwambia wewe niwekee hapo pesa niende nidhokome nikutumie nikuletee pesa. Ananiwekea mimi naitishanga mzigo. Na kazi ya na maisha yangu inasonga. Maisha yangu inasonga. Hata wenye wako na pesa unasikia kama walizaliwa wakapata pesa, ni kujituma. Wanajitumanga. Si kama ni pesa, si hata president sasa angekuwa amelala. Angekuwa anafanya kazi. Yuko anazunguka, si ni pesa anatafutanga. Lakini yeye anajituma. Lakini shida yetu ni watu wenye hawana kitu tu. Tusifike kwenye Biblia ilisema watu wenye wako na kidogo watanyang'anywa ipewe wenye wako na mingi. Si kuna pahali Biblia inasemanga hivyo. Mimi nasemanga Mungu ikifika hapo, mimi iwe inanyang'anywa na mimi napewa. Mimi napewa. Si mimi nimesema. Si ni Biblia imesema. Wenye wako na kidogo watakuwa wananyang'anywa inapewa wenye wako na. Mimi najitabiria nasema mimi niko nayo. Kwa hivyo hao ndio wananyang'anywa, mimi nafanya nini? Mimi napewa. Na nikipewa ninunue kitenge Kanyanga hata kwa barabara, hata mimi nali. Juu hata mimi nimejituma. Lakini kama hujitumi tutakanga ukisikia baridi. Tutasikia baridi mpaka lini? Si tukubali kupata joto, tujitume kujituma. Tufanye kazi ya Mungu. Tusiwe tunasemekana ile kanisa iko pale. Unajua watu wanasemanga kale kanisa ka Mkamba. Wanasemanga hivyo. Kale kanisa ka Mkamba wanajifunga kama vitambaa. Hawafanyi kazi. Hapana. Tuheshimishe hata pasta wetu huko nje. Sasa unafanya kazi. Si mtu si hata ukifanya, si mimi hata nikifanya kazi kwa kwangu mtu ananiulizanga unaenda wapi church? Namwambianga naendanga pale Kamuli. Ukuje uone. Na kama tumekaa leo unaweza waambia watu wakuje waone pasta wenu ama wakuje waone madhabahu yenye unahudumu. Si kuna watu hapa hawawezi sema wanaendanga church wapi? Wanafichanga kama bangi. Hawawezi sema kwenye wana. Unajua naonanga wakati mwingine tukienda pale tunajazi funga hii kitambaa uko na roho. Mtu asijulikane anaendanga church wapi juu ya tabia. Kwa nini tunajifichanga? Si ni tabia. Kama uko na tabia mzuri unaweza jificha. Hapana, mimi saa zingine hata mimi sometimes natokanga nao kwa nyumba. Ndio kila mtu ajue naendanga church wapi. Na ajuage mimi niko mshirika. Mimi niko mshirika pahali. Sitaki kuenda na giza. Ndio mtu hata akitaka saa zingine hata mimi nikifika kwa gari naambiwa wangu kuja hapa. Mama kanisa ukalie hapa. Songe usichelewe na wapi? Usichelewe na kanisa. Lakini sasa tukijificha ficha, jameni watu wa Mungu, Mungu atusaidie. Tusikae kama watu wapumbavu. Wacha tukae watu wenye wanajua safari yenye wanaenda. Tukikaa hivyo Mungu atatubariki. Atupee nguvu ya kufanya kazi ya Mungu na kazi zetu, si ndio? Na Mungu atufiche kwa adui na Mungu ambariki.
Amen.